Yeah, bana, mambo vipi kama kaa, ladies and gentlemen, I go by the name Bones right here, King of Swags and Kill from Center Zone. You already know, hey, bana, karibu tena katika YouTube channel yetu ya Kilwa Online TV. Bana, make sure umesubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia make sure umeturn on notification ili mtu wa kwanza kuwa updated pale tunapokuwa tunakudondoshia zile story kali, lakini pia bila kusahau zile interview zote ambazo tunakuwa tunazifanya na wasanii, lakini pia watu wako maarufu ambao kila siku wana trend na wana make headline katika mitandao yote ya kijamii. Bana, leo kwenye Bongo Story nataka nikujuze kile kilichojiri jana pale Las Vegas katika mashindano ya fainali ya Super Bowl. Bana, kama tunavyojua bana, jana haya ndio mashindano ya kwanza kwa mwaka huu, lakini pia yamekuwa moja kati ya mashindano of course ambayo yana trend sana. Lakini ukiangalia katika mashindano mengine yote yaliyopita yalikuwa poa sana, lakini unaambiwa katika show ya jana ambayo imefanyika pale Las Vegas ilikuwa ni show moja ambayo ilikuwa bomba sana. Ukiangalia pia wageni ambao walikuwepo katika show, ukiangalia list ya wasanii ndefu sana ambayo ilikuwepo pale. Bana, of course moja kati ya performance ambayo mimi mwenyewe nilikuwa excited, lakini pia I hope wewe mwenyewe utakuwa umeenjoy. Lakini hata ukipita katika Instagram yetu ya Kilwa Online TV tumekupostia baadhi ya matukio ambayo yalikuwa yanatokea jana katika show ya Super Bowl. Yeah man. Bana, moja kati ya performance ambayo ilikuwa kali sana, lakini pia performance ambayo iliwafanya watu wengi wakawa excited kuitazama ilikuwa ni performance ya Usher Raymond pamoja na Alicia Keys. Ilikuwa ni bonge moja la performance ambalo lilifanyika kimsingi bana. Ukiangalia Usher Raymond amemake headline sana sasa hivi. Ukiangalia amekuwa ni msanii mkongwe sana wa hip hop, lakini pia amekuwa ni msanii ambaye ametengeneza history ya game ya rap ulimwenguni. Back in the day pia tumeona kwamba Usher Raymond alikuwa ni msanii ambaye alikuwa anafanya collaboration back to back kwenye miaka ya 2003, 2004, 2000 na mpaka 2012, 13 hivi alikuwa anafanya collaboration zake back to back sana. Lakini pia tukaona kwenye mwaka 2019, 10 na ngapi design kama aka freeze na akakaa kimya kidogo. Lakini pia tumeona mwishoni mwa mwaka 2023 kuna zile charts kubwa, peji kubwa za mitandao ya kijamii kule nchini Marekani, lakini pia moja kati ya mashirika ya usambazaji wa muziki ulimwenguni ya design kama yanafanya kama ile kumpush katika moja na mbili. Lakini pia mwanzoni mwa mwaka huu 2024 Usher Raymond alianza ku make headline baada ya kuanza kupostiwa na zile posti kubwa, zile page kubwa za Instagram za Billboard zikawa zinamtaja kwamba amekuwa ni moja kati ya msanii ambaye of course ana legend na ana ile history ambayo watu wamempa kama mashabiki wa mziki wa rap ulimwenguni. Lakini pia tukaona hapa kibongo bongo pia Usher Raymond alitrend sana baada ya kumDM msanii The African Princess, namzungumzia Nandy, na kutaka kufanya naye remix ya Ada ya Da. By the way, ukiangalia Da ilikuwa original version ambayo alifanya Nandy peke yake, lakini tukaona baadaye akaja akafanya remix na msanii Alikiba Ali for Real. Of course remix ilienda poa sana, lakini pia ukiangalia baada ya mapokezi makubwa yaliyofanyika, lakini ukiangalia na ngoma yenyewe ilivyokuwa na trend na ina make headline katika mitandao yote ya kijamii, mapokezi yale ndio yalimfanya of course hata Usher Raymond yeye mwenyewe akarespect, that's why akamDM Nandy akamwambia let's do this bana. Ukiangalia msanii kama Usher Raymond kumDM msanii wa Bongo bana ni kitu kikubwa sana, na hicho ni moja kati ya kitu ambacho kimake headline. Ukiangalia nyimbo ya Da mpaka sasa hivi bado ina trend pale mjini YouTube na imeshikilia trending namba 1. Sasa tuachane na hayo bana, show ya jana ya Super Bowl ilikuwa poa sana, lakini pia ni moja kati ya show of course ambao waga imepewa kipaumbele kikubwa sana, lakini pia kwa wadau wote wa muziki ulimwenguni waga wanaipa respect, kwa sababu ukiangalia hata mashindano yaliyopita ya mwaka 2023 tuliona kwa moja kati ya performance ambayo imake headline ni ya msanii Rihanna ambaye aliperform katika majukwaa ya show ya Super Bowl, zile finali ambazo zilifanyika last year 2023. Na this time pia tumeona kwamba moja kati ya performance ambao watu wengi wameishuhudia na wameenjoy ni performance ya Usher Raymond pamoja na Alicia Keys. Bana, limekuwa ni bonge moja la performance, lakini pia imekuwa ni performance lenye viwango vikubwa sana. Ukiangalia Usher Raymond ni msanii mkubwa, lakini pia Alicia Keys ni wasanii wakubwa wote hao ambao wameitengeneza industry ya muziki wa rap pamoja na muziki wa R&B ulimwenguni kote, wanakuwa wanapewa heshima. Sasa hizo ni story zote, trending stories zote kuhusiana na lile tukio ambalo limefanyika jana Las Vegas, pale nchini Marekani kuhusiana na ile finali la show ya Super Bowl. Bana, this is Bongo Updates. I go by the name Bounce. Make sure umesubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia make sure unakuwa kwanza kutana notification ili mtu wa kwanza kuwa updated. Ndio? Yeah, let's go, let's do this, subscribe this one. See you next time.